Sophy from Jua Kali, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Yeah.
Sophy, mbona kila siku unazidi kupendeza?
Tunafanya kazi jamani.
Au sasa hivi ndio umejipata? Unaweza tukasema sasa hivi unaishi kwenye ndoto zako.
Inawezekana pia.
Okay.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya mabinti ambao wameanza sanaa wakiwa wadogo wadogo hivi. Kuna kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kwa sasa hivi? Ukikila ukikaa ukishort back unasema da, ile ilikuwa noma.
Nimetembea sana kwa miguu kuihangaikia sanaa, yani kwa sasa hivi hapa nilipo na nilipokuwa, yani naona kabisa niko kwenye ndoto zangu kwa sababu nimeasu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Gari vipi sasa hivi?
Lipo.
Unayo gari? Safi sana. Takriban kama milioni ngapi hivi?
Kama milioni 60.
Milioni 60 ambayo unaitumia tu kutembea nayo. Safi sana. Nimeona baadhi ya sehemu ambazo ulikuwa ukifanya mazungumzo na watu unasema kwamba matumizi yako takriban kama milioni 4 hivi kwenye masuala ya mavazi na mambo mengine kwa siku.
Yeah.
Is it true?
Ni kweli.
So drama hizi Sophy.
Drama, unanionaje? Unanionaje? Unaniona?
Mimi nakuona kama ninavyokuona.
Yani sio kama unavyoniona, niko tofauti.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanaweza wakajua kama unawaektia.
Hapana, nawektea vipi? Hela sinaongea jamani, nawektea vipi?
Mfano kama ile wigi hapo juu kichwani bei gani?
Milioni 75.
Mama yangu. Noma sana. Sawa, tuzungumzie kitu kingine, nataka nikushort back kidogo tu kipindi cha nyuma. Unajua kuna somewhere nilipita katika fukua fukua zangu. Hakuna sehemu kumbe Sophy bwana, kuna kipindi baada ya kutoka na ile furaha iko wapi? Sophy inasemekana alipoteaga home kwa muda kama wiki mbili tatu hivi, mama akawa anamtafuta sana Sophy. Unaikumbuka hiyo?
Nilikuwa natoroka zamani.
Ulikuwa unaenda wapi?
Asi utoto, fresh age inaitwa hiyo. Yeah, toroka unaenda huko, unarudi huko.
Wapi?
Huko unatoroka baada ya muda maisha na kushinda, unarudi tena. Hivyo ni utoto zamani, na ilikuwa pia ni katika kuwasu kuhangaikia sana kwa sababu unaenda unatakiwa kushoot, afu unaona kama maza ukimwambia afu na umri mdogo unasoma, kuona tu upite hivi.
Sasa hivi ukifikiria hiyo unajionaje?
Ni sijuti kwa sababu ni katika ukuaji. Yeah.
Tumalizie hapa. Ona Paula very soon anapata mtoto. Sikia nyinyi ndio watu ambao mnaandaa nini mabeseni nini ya mtoto nepi nepi nini, nasikia ndo kamati yenyewe. Niambie maandalizi yako vipi? Achana baby shower ya juzi.
Yako vizuri.
Nyinyi ndio wewe, nasikia wewe ndio somo, umepewa kazi ya usomo.
Mimi mwenyewe natafuta somo hapa. Yako vizuri, kile kitu kiko sawa. Yaani kile kitu kiko sawa ya.
Wewe umetangulia kupata mtoto, alafu mshikaji wako very soon.
So watoto wawili.
Una watoto wangapi? Wawili. Safi sana. Kwa hiyo unaweza ukawa somo mzuri kabisa kwa Paula.
Sitaki kusema naweza nikawa somo mzuri kwa sababu kila mmoja ana malezi yake. Naweza nikajua mimi naweza labda nikamwambia hiki, kumbe yeye tayari anajua. Si kwamba sio kila mtu ambaye ana mtoto basi hawezi kulea. Yeah.
Pengine labda kuna kipi na kipi ambacho ukaa nao waga unamshauri kama bwana huku ndo unakuja huku papo hivi na hivi.
Kusema kweli sijui kumshauri, nisiwe muongo, sijui kumshauri. Yeah. Kwenye maisha sasa hivi kwa karne hii usimshauri mtu, mwache kila kitu kiende. Hata mimi mwenyewe sipendi kushauriwa. Yeah.
Kwa nini upende kushauriwa?
Sipendi kushauriwa, unanishauri nini umri huu? Umri huu unanishauri nini? Una nini cha kuniambia sasa hivi eti unanishauri?
Unasema huwezi kuyafahamu yote.
Hapana, huwezi kunishauri chochote. Yeah.
Anakaribia kupata mtoto wa kike. Wewe wishing yako ilikuwa pengine labda apate mtoto gani mshikaji wetu?
Mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto. Mimi nina watoto wa kiume wawili, kwa hiyo natamani mtoto wa kike, lakini kwa hiyo mimi nina furaha kuona kwamba anaenda kupata mtoto wa kike. Yeah.